Jina langu ni Zubeda Haji Kigoda, natokea College of Education, degree program ya Bachelor of Education in Early Childhood.
Zubeda, innovation and entrepreneurship ina faida gani kwako wewe? Wewe ni mwalimu na masuala ya ubunifu pamoja na ujasiriamali ni masuala ya tutegemea watu wa biashara huko na uchumi ndio wangekuwa hapa, lakini wewe mwalimu ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wako kwenye darasa hili ambao wanahudhuria mafunzo. Ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia wewe kuhudhuria mafunzo haya?
Kitu cha kwanza tunatakiwa kwenda na uhalisia. Uhalisia wa jamii yetu sasa hivi inakutaka uwe ni zaidi ya mmoja. Isiwe kwamba unasomea ualimu uishie kuwa mwalimu. Unasomea ualimu unaweza ukawa mfanyabiashara, unaweza ukawa mwanaharakati, unaweza ukawa huku. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa cha kwanza kilichonisukuma leo hii mimi kuwepo hapa, nikiamini kwamba nje ya ualimu ninaweza nikafanya kitu kingine. Ujasiriamali haumwangalii kwamba ni mfanyabiashara. Hata daktari anaweza akaingia na akawa mjasiriamali.
Na ubunifu na ujasiriamali kwako wewe kama mwanadada una faida gani kwa sasa na hata kwa baadaye?
Faida iliyopo kutokana na ubunifu na ujasiriamali ni kwamba jamii yetu ya sasa kila kitu unachokiwaza kimeshawazwa, kila unachokitaka kukifanya kimeshafanywa. Sasa utafanyaje? Usikate tamaa kusema hiki mbona tayari. Unatakiwa uingie na uingie kwa njia tofauti. Utofauti utakaotofautisha kazi yako wewe na kazi ya mtu mwingine ni ubunifu, na ubunifu huo hauwezi ukaridhika nao tu, unatakiwa uongeze ubunifu ulicho nacho, unachokiwaza na utakachopewa kutokana na mafunzo utakayoyapata.
Tutegemee nini kwa wanafunzi wenzako ambao wote mnahudhuria kwa pamoja mafunzo haya?
Kitu ambacho nawaahidi kutegemea kutoka kwangu, cha kwanza, mafunzo haya hayatoishia hapa. Mafunzo haya nitayabeba, nitayafanyia kazi na nina imani siku moja wapo watakao kuja kurudia hii interview niliyopo sasa hivi kwamba aliahidi na ametekeleza. Cha pili, kupitia mafunzo haya nawaahidi kwamba nitasimama kama mwelimishaji rika kwa vijana wengine. Kuna vijana walitamani kuwepo kwenye hii nafasi lakini hawakuweza, labda kwa kuchelewa kupata taarifa, kwa mambo mengi, lakini nahakikisha kwamba nitakuwa mtu kati kuyatoa mafunzo nilipoyapata, yasiishie kwangu, yafike na kwa wengine.
Ni wiki ya kwanza ya mafunzo na zimefundishwa mada nyingi, na leo ni siku yako wewe ya kuhudhuria mafunzo haya. Ni mada gani ambayo imetolewa na mkufunzi wewe unahisi imekuvutia sana?
Ni mada ya kutengeneza idea, mada ya kutengeneza biashara. Wengi tunatamani kuwa wafanya biashara lakini hatujui nini tufanye, lakini leo ametuongoza kile unachokijua na kama unakijua nini uongeze ili kiwe strong. Tumefundishwa jinsi ya kupata wateja, jinsi ya kutunza wateja. Hii yani ndo mada ambayo nimeielewa na nimeipenda kwa sababu kuna watu wanafanya biashara wana wateja lakini hawajui kutunza wateja. Tumejifunza vingi, mteja halazimishwi, mpe mteja nafasi achague anataka nini, anataka nini, hataki nini, msikilize anataka kukuongezea nini. Kwa hiyo kwenye mada za leo, mada kuu ambayo imenigusa moyo, kutafuta wateja na kutunza wateja.
Baada ya mafunzo haya ya Zubeda, tunategemea kwenda kufanya practically katika jamii, lakini jamii inayotutazama inasema wasomi hawawezi kufanya biashara na wasomi wengi biashara zinawashinda. Wewe unawaprove vipi wrong?
Cha kwanza, sipingani na kauli yako. Ni kweli inavyoaminika, wasomi wengi hawawezi biashara. Tunaamini kwamba biashara ni ya wale ambao hawakuwekeza kwenye kusoma. Kitu ambacho ninaweza nikabadilisha akili. Wewe kama msomi, chukulia nafasi ya kuaminisha jamii tofauti. Fanya biashara, usichague biashara. Wengi tunakwama kwa kuchagua kwamba mbona elimu nilionayo na ninachokifanya haviendani. Mimi nimechukua degree, biashara yangu itakuwa kuwa ofisini, kupiga simu, lakini tunatakiwa kufuta hiyo akili. Biashara haina elimu, biashara ni ya mtu yoyote. Usiangalie kiwango chako cha elimu. Biashara yoyote uliohisi unaweza kufanya, isimamie ukiamini kwamba ipo siku itakutoa, bila kujali elimu yako, bila kujali jamii na kuchukuliaje.